Ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho, kweli jamani.
Yes, naam, mtazamaji wa Masanja TV, siku ya leo tuko na watumishi wa Mungu, waimbaji ambao ukiwasikia utajua hawa ni waimbaji wa miaka ipi. Nadhani wengi wetu walikuwa wamezaliwa, wengine bado, lakini nyimbo zao bado zinaishi. Natamani usikie tu akapela. 1 2 3 twende. Yeah.
Oh, Lulu, oh, Lulu, iko mbinguni. Oh, Kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho, kweli jamani.
Yeah, najua kikitokaga hapo kuna kile kigitaa kile kinapigwaje? Yes, hao ndio Lulu Kwaya na wana tukio lao. Natamani kupata dokta hapo utatuambia. Naamini kuna jambo ambalo liko mbele yetu, kuna mtu anatamani kujua nini kiko mbele yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Tuna live recording tarehe 6 mwezi wa 6 2025 pale Ubungo Plaza.
Amen.
Usikose kukosa, ni tukio la muhimu sana. Kwaya pendwa Lulu Mtoni itakuwa live recording. Karibu na Mungu akubariki.
Unasikia hiyo recording wewe? Natamani kujua hasa kati yenu nani alikuwepo enzi hizo. Najua nyimbo yenu ilikuwa inaimba tunaona mawingu enzi hizo kwenye video. Nataka kujua eh? Na kuna yule mzee aliimba around the corner Jesus coming. Naomba nijue kati yenu nani anaweza kaongea. Kwa nini mpaka leo bado mpo?
Mimi mwenyewe.
Ni wewe mwenyewe?
Yes.
Okay, tuambie nini ambacho kinapelekea kwa yenu mpaka leo ipo na inadumu, na nimeona kuna wengine wageni.
Mimi hapa.
Nini hasa kipo yani ndani ya kwaya au siri ambayo nyewe inawapelekea mpaka leo mko pamoja?
Siri kubwa ni maombi.
Yes.
Tumekuwa kwenye huduma hii kwa muda mrefu sana. Mimi mwenyewe ni mzaliwa wa hiyo kwaya, nilizaliwa ndani ya hiyo kwaya na babangu ndo mtunzi wa huo wimbo. Kwa hiyo ninazaliwa, nimekuwa na huo wimbo mpaka sasa hivi upo na umri wa miaka yangu.
Wow. Wow. Je, watu pia wanatamani kujua hiyo siku kutakuwa na kiingilio au hamna?
Kiingilio tutajulisha umma kwamba tutahitaji uchangiaji kidogo pale getini ili kuweza kupunguza gharama za uendeshaji wa zoezi hili.
Yes.
Kama mnavyojua, zoezi hili zina gharama nyingi sana, kwa hiyo tutawajulisha pale muda utakapokaribia.
Yes, tuko hapa na mpiga solo wa kile kigitaa.
Samahani kidogo, sio kile kigitaa, lile gitaa.
Lile gitaa. Yaani mi kile kimlio kile tin tin tin, ndio maana nimesema hivyo. Lakini ni kitu ambacho kimefanyika baraka, watu wengi wanaendelea kukua na kujua huo mziki wenu. Kwa nini nyimbo zenu hazichuji? Kwa nini nyimbo mkianza tu Lulu kila mtu amechangamka? Kwa nini nyimbo yenu haichuji?
Ni kwa sababu watu walifanya kipindi kile walikuwa wakifanya katika njia ya kimungu zaidi. Ya kimungu zaidi. Lakini na mimi pia nichukue heshima hii kusema hata mimi nasimama hapa, mwalimu wangu wa gita ni huyu kabisa. Yaani huyu ndo mwalimu wangu pia wa gita.
Wow. Yes.
Kwa hiyo kwa kweli naye ana nafasi na mchango mkubwa sana kwangu. Ninakumbuka historia, nimejiunga nimekuwa nikiwa mdogo, niko Sunday school, niko mafundisho, niko tunapambana, lakini mwisho wa siku tuko leo mpaka tuko watu wazima, madingi. Unaona bwana. Lakini yote kwa yote ni neema ya Mungu imetufunika.
Man. Basi nadhani tungepiga kawimbo kamwisho alafu tumalize. Ehe, wimbo gani? Eh?
Tumekuja,
Twende huo huo, 1 2 3.
tumekuja.
Tumekuja
Kwa moyo wa shukrani, yale umetenda Yesu, twakushukuru.
twakushukuru Bwana, tumekuja.
Tumekuja
Yesu tumekuja.
kwa moyo wa shukrani, yale umetenda Yesu,
Ye Baba, ye Baba.
twakushukuru.
Bwana ni mengi Bwana
Ni mengi hayasimuliki, kinywani hayaelezeki, bali najua e Bwana umenitendea.
kinywani. Ye Baba, ye Bwana, ye. Yesu ni mengi Bwana
Ni mengi Bali najua, e Bwana, umenitendea.
Bali he Bwana. Hallelujah, hallelujah.
Amen. Tumalizie na around the corner. 1 1 2 3 twende.
Around the corner, around the corner, around the corner, around the corner.
Jesus coming. Jesus coming. Jesus coming.
Be ready, be ready, be ready. Jesus, be ready, be ready, be ready. Jesus come around the corner, around the corner, around the corner, around the corner.
Jesus coming.
Wewe usikose tarehe 6 wewe.